Leo Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Leo ni Jumapili iliyotukuka, iliyojaa rehema, iliyojaa neema, iliyojaa baraka za ajabu. Leo ni siku ya kumwabudu Mungu, ni siku ya kumtukuza Mungu wetu muumba mbingu na ardhi. Tunamrudishia sifa na utukufu, kwa maana ni siku aliyeifanya kwa utukufu wake. Lakini Mungu aliiweka siku kama ya leo Jumapili ili tumwabudu katika roho na kweli. Lakini hiyo mifumo aliyoiweka lazima twende kwa makuhani wakatufundishe zile kanuni na sheria za kumwabudu Mungu. Lakini Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu sana. Kwa hiyo Watanzania, wa Afrika kwa ujumla, tunawakaribisha Riverside Kibangu kwa mzee wa upako aje atufundishe zile kanuni, zile sheria za kumwabudu Mungu wa Abrahamu, Mungu wa milele, Mungu wa uzima. Kwa maana hawa watumishi wa Mungu wamepewa maarifa, na kule Mungu alisema twende tukatafute maarifa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wakina mzee wa upako Bishop, wao ndo wana hatima ya maisha yetu. Kwa lazima tukusanyike, twende tukafundishwe habari ya Mungu wa Abrahamu, Mungu wa mbingu na ardhi, aliye mtakatifu, aliye mwema. Tukilishika fundisho, tukadumu katika fundisho, ndipo tutakapobarikiwa. Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 hadi wa 9, ndipo alipokufa mtumishi Musa. Unaona kwamba Mungu anampa maagizo Joshua, anakwambia Joshua, ukitaka ufanikiwe lazima torati ya Musa uishike, usiende kulia wala kushoto. Siku zote uwe ni mtu wa imani, ndipo utakapofanikiwa, ndipo nitakapokutukuza katikati ya makabila na mataifa. Lakini unaona Mungu anakwambia uwe na moyo wa ushujaa. Kwa hiyo tukienda kwa watumishi wa Mungu watatufundisha zile siri za kanuni za kuishika Biblia, kushika fundisho. Lakini maisha ya kumcha Mungu ni maisha lazima yaambatane na imani. Na imani ukisoma katika kitabu cha Waibrania 11, msingi wa imani, imani haijawahi kushindwa. Siku zote ukiwa na imani kila kitu kinawezekana. Kwa imani imejaa sifa. Imani itakupelekea wewe ufikie hatima ya maisha yako. Na imani haiwezi kuumbika ndani yako kama hujafundishwa zile sheria na utaratibu wa Mungu, kwamba Mungu nataka umtafute vipi. Imani inaumbika pale unaposhika, unapoyasikia maneno ya Mungu, imani ndani yako inaanza kuumbika. Kwa hiyo tukienda tukayasikia maneno tutakayofundishwa katika mimbari tukufu na takatifu, imani itaumbika ndani yetu. Kwetu itazaliwa imani, na ikishazaliwa imani zitazaliwa ndani yetu, itazaliwa nguvu. Nguvu ile nguvu tunasema nguvu, kwa sababu siku zote ukimcha Mungu kwako inakuwa nguvu ya ushindi. Kwa hiyo nguvu ndani yake ikishazaliwa nguvu, ndio unapata utaua wa kuwa mcha Mungu ndani yako, kwa sababu ndani yako kuna nguvu. Ile nguvu unasema ndani yako kuwa na nguvu, unapata ushindi ndani yako, una shida zaidi ya kushinda, kwa sababu ndani yako yameumbika maneno ya imani, ndani yako umeyasikia maneno ya imani, ndani yako umeumbika ushindi wa nguvu ya maneno ya Mungu yako ndani yako. Lakini baba zetu wa imani walishinda kwa sababu wao misingi yao mikubwa, walisimama katika neno la Mungu, walishika neno la Mungu, wakashinda zaidi ya kushinda. Ukisoma katika kitabu cha Samueli 23, Samueli wa kwanza 23, naona Daudi alisikia kwamba Wafilisti wako Kaira, wamepiga Kaira, lakini naona Daudi kwa hekima yake, kwa sababu Daudi maisha yake yote Alikuwa anampenda Mungu, alikuwa anamtegemea Mungu. Akamuuliza Mungu, je, nipandie kahera? Mungu akasema nenda. Unaona Daudi alishinda. Unaona Daudi maisha yake yote alishinda, kwa sababu Daudi maisha yake yote alimtegemea Mungu. Alikuwa ni moyo wake wote ulimwandama Mungu. Unaona Daudi alikuwa na busara ya kuingia na kutoka, kwa sababu Daudi moyo wake ulimwandama Mungu Abrahamu. Pale alipokosa kwa Mungu alitubu, alinyenyekea kwamba Mungu, ingawa nimekosa, lakini Mungu usiniache mikononi mwa hawa, bora nidondokee mikononi mwako Mungu wa Abrahamu, kwa sababu alijua kwa Mungu kuna neema, kwa Mungu kuna rehema. Kwa sababu siku zote ukisema ukiwa na Mungu kwako kutakuwa kuna ushindi. Maadui zako anakwambia watakuja kwa njia saba, lakini Mungu atawatawanya kwa njia saba. Kwa hiyo wana Afrika, wa Tanzania kwa ujumla, tukaribie madhabahu tukufu ya Mungu muumba mbingu na ardhi, GRC Ubungo Riverside, kwa mtumishi wa Mungu Anthony Lusekelo, tujifundishwe siri za ufalme wa Mungu. Tuje tuone neema ya Mungu, tuje tuone baraka za Mungu, kwa sababu Mungu amemweka mtumishi wa Mungu katika nchi ya Tanzania atufundishe zile siri za ufalme wa Mungu. Mungu alikuwa na makusudi, ndio maana akatuletea mtumishi wa Mungu Bishop Anthony Lusekelo mwenye hatima ya Watanzania, kwamba yeye anatufundisha siri za ufalme wa Mungu. Mungu alitupenda sana Watanzania, ametuwekea mtu mwenye kipawa cha ajabu, lakini sisi kama sisi tunakuwa tunaacha neema ya ajabu ambayo Mungu katukirimia. Mungu katupenda sana Watanzania kwa utukufu wake. Kwa hiyo lazima tujifunze siri za ufalme wa Mungu kwa watumishi wa Mungu aliyoweka Mungu Abrahamu. Kwa hiyo Mungu ametupa neema ya ajabu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wa Tanzania, wana Afrika, karibieni madhabahu tukufu Jerusalemu, Riverside Ubungo, Riverside, muje muone wema wa Bwana. Tunawakaribisha majobless wote, vijana wenye taaluma mbalimbali ambao hawana wa ajira, waje wapate ajira zao. Wale wenye wagonjwa mbalimbali walioshindikana waje wafunguliwe, kwa maana yeye ni Mungu aliyemweka mtumishi wa Mungu ili sisi tumuone Mungu wa Abrahamu kupitia mikono ya Anthony Lusekelo Chief Bishop, kwa sababu yeye ana neema, yeye amepewa mamlaka, yeye amepewa nguvu ya ajabu, ana uwezo wa ajabu. Kwa hiyo Watanzania, wana Afrika, tunawakaribisha Riverside, mje muyaone matendo makuu ya Mungu Abrahamu, yale matendo ya makuu tuliyesikia za baba zetu, aliyetenda Musa, aliyempiga Farao kwa mapigo 10, wana wa Israeli wakatoka kwa mkono wenye nguvu katika nchi ya Misri, wakaenda katika nchi ya maziwa na asali ya Kanaani. Yule Mungu aliyekuwa na Musa wa jangwani ndio Mungu yuko GRC Ubungo Anthony Lusekelo kwa mzee wa upako. Matendo ya ajabu aliyetenda zamani za baba zetu ndio yapo kwa Anthony Lusekelo anayatenda hata leo. Matendo aliyetenda Joshua mwana wa Nuni ndio hayo hayo hata leo yanatendeka Riverside kwa mzee wa upako, matendo ya ajabu. Kwa hiyo siku zote tunavyosema kwamba matendo ya ajabu tumeyaona kwa macho yetu yakitendeka Riverside Kibangu kwa mzee wa upako, Jerusalem mpya. Kwa hiyo tunawakaribisha wote Tanzania wote, wana Afrika wote, karibieni madhabahu tukufu na takatifu, mje muone baraka zenu, mje mfikie hatima za maisha yenu kwa utukufu wa Mungu, mje muone mkono wa Mungu wenye nguvu, wenye mamlaka, uliyenyooka kama lula, mzee wa upako. Yeye ni Mungu aliyembariki, anatubariki katika mafundisho yake, anatupeleka viwango vya juu. Na huu mwaka ni mwaka wa maokoto, ni mwaka wa viwango vya juu zaidi, viwango vya juu sana. Kwa hiyo wote karibieni madhabahu tukufu na takatifu, na wapenda sana